Nizungumze kidogo kuhusu fikra zetu. Hii software iliyoko hapa ambayo ndio inayo control tabia zetu. Unajua, moja ya silaha muhimu sana zinazotumiwa na watawala kutukandamiza ni fikra zetu. Sio mabomu ya machozi, sio bunduki. Fikra zetu. Aliwahi kusema Steve Biko, silaha nyeti kabisa ya mtawala ni fikra za mtawaliwa. Fikra zetu ndo zinazoamua tuwe na tabia za aina gani mbele ya watawala. Fikra zetu ndizo zinazoamua ama tupige makofi pale tunapomuona mtawala anachezea kodi ya umma, au tusimame na kumwambia hatutakubaliana na upumbavu. Fikra zetu ndo zinazoamua ama tukubaliane na mtawala ambaye anasigina katiba yetu, au to stand guard na kusema enough with this nonsense. Fikra zetu ndizo zinazoamua ama tulazimishwe kuishi kama watumwa au tupambane kudai mabadiliko huku tukijua kabisa kwamba sote tunastahili kuwa na maisha decent kama Watanzania. Yote ni mazao ya fikra zetu. Na mtawala ni very smart, analielewa hilo. Anachokifanya yeye ni kucontrol fikra. Akisha control fikra, amecontrol kila kitu. Mtawala sio mpumbavu kuwalipa wasanii mamilioni ya pesa ili waje waperform kwenye stage yake. Mtawala sio mpumbavu kuwalipa wasanii ili kuhakikisha wanataja jina lake kila siku. Mtawala sio mpumbavu kuteka media, kuteka viongozi wa dini na kila kitu. Yupo katika harakati za kucontrol fikra zetu. Niliwahi kusema kwamba genius pekee inayowezesha watawala wachache kabisa waweze kucontrol Watanzania milioni 70 ni kitu kinachoitwa consent, ridhaa ya umma. Ridhaa ya umma ndio inayotoa legitimacy, uhalali, na uhalali ndio unaotoa power kwa watawala. Hii ridhaa ya umma inatengenezwa kupitia manipulation ya fikra. Kuna kitabu kimoja kizuri sana kimeandikwa na Profesa Noam Chomsky, kinaitwa Manufacturing Consent. Unajua, kile kile kinachokusababisha ununue soda ya Pepsi kwa sababu umeona Diamond Platnumz amepiga nayo picha, au ununue kiatu cha Adidas kwa sababu umeona Lionel Messi amekivaa, au ununue kiatu cha Nike kwa sababu umeona Eliud Kipchoge amekivaa, ndio hicho hicho kinacho kufanya ukubaliane na upumbavu wa watawala, hata katika mazingira ambayo unaonekana kabisa ni dhahiri unahitaji kupinga. Ndio kicho hicho kinachokufanya upige makofi, uimbe mapambio ya kusifu na kuabudu unapomwona mtawala anatembea na magari yanayogharimu trilioni 1 kila mwaka, huku mtoto wako akiwa na madawati. Ni zao la fikra. Ni fikra hizi hizi ndizo zinazomwezesha mtawala kulipa watu 400 tu pale bungeni zaidi ya bilioni 300 kwa mwaka, wanaoitwa wabunge wale, milioni 500 500 kila mmoja kwa mwaka, huku mtumishi wa umma wa kawaida akilipwa chini ya milioni 10 kwa mwaka. Fikra, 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 kila kitu kinatengenezwa hapo. Ukisha control fikra, umecontrol kila kitu, na ndicho kinachofanywa na watawala. Samia sio mpumbavu kumtuma mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kubeba mamilioni ya pesa na kwenda kusimama pale mbele ya madhabahu ya Mwamposa kisha kuambia wananchi, mama rais mpendwa ametoa sadaka, anapenda sana kazi yako. Sio mpumbavu, sio mpumbavu. Anajua kabisa kwa matendo yale atakuwa na uwezo wa kucontrol fikra za wale waumini waliopo pale. Samia sio mpumbavu kwenda kwenye mechi za Simba na Yanga na kusimama na kusema kwamba nimetoa pesa milioni kadhaa, goli la mama, mama hoye. Sio mpumbavu hata kidogo. Samia sio mpumbavu kutoa billions of money kulipa wasanii na kuhakikisha kwamba wanataja jina lake kila mara. Sio mpumbavu hata kidogo. Zote hizi ni harakati za kutafuta fikra zako, software, kwa sababu ukisha control hii software umecontrol kila kitu. Nataka kusemaje? Nataka kusema kwamba tupo kwenye vita kali sana ya kulinda fikra zetu. Huo ndio uhalisia.
Tupo kwenye vita kali sana ya kulinda fikra zetu. Tukifanikiwa kulinda fikra zetu, tukakataa kutengenezwa kuwa kondoo, tutafika.